Utashangaa katika maajabu ya nchi hii, na nchi hii ina maajabu sana. Katika maajabu ya nchi hii, ndugu zangu wa Kalinzi, ni kwamba katiba yetu ya sasa, hii katiba ya CCM iliyotungwa mwaka 77 wakati CCM inazaliwa, haisemi chochote juu ya uraia wetu, haisemi chochote juu ya sisi ni kina nani. Ila inasema ukitaka kugombea uwe raia. Huu uraia umezungumzwa wapi kwenye katiba hii tulionayo sasa hivi? Hutapata mahali ilipoandikwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa walioko madarakani ndio wanaoamua wakuite wewe raia au wakuite wewe Mrundi, na ndivyo ambavyo wamekuwa wanafanya mkoani kwenu Kigoma, wanafanya kwenye mikoa yote ya mipakani, wanafanya mkoa wa Kagera sana, wilaya za Ngara, Karagwe, Kyerwa, Misenyi kule mpakani na Uganda. Watu wana, ukiwa mjanja mjanja unaambiwa wewe sio raia, wewe Mnyarwanda, wewe Mganda, wewe Mrundi, wewe Mkongomani, wewe. Ukienda mkoa wa Katavi, hilo bonde lote la ziwa Tanganyika upande wa kusini ya Kigoma mpaka Tunduma, wananchi wanaumizwa hivi hivi, wananyanyaswa hivi hivi. Ukinyanyua kichwa unaitwa sio Mrundi. Wakija kuchukua hela zako wanawatoza vitu, michango, kodi, nini, vitu vya ajabu ajabu. Ukihoji unaambiwa wewe sio raia, unaletewa uhamiaji. Nasema uongo wananchi wa Kigoma? Nasema nawasingizia? Sasa katiba yetu wanafanya hivyo kwa sababu katiba yetu haijasema hivi sisi ni kina nani. Hawa watu wanaoitwa Watanzania ni kina nani? Mtu anakuwaje Mtanzania? Anapataje uraia wa Tanzania? Mnanifahamu? Ukipata uraia wa Tanzania, raia una haki gani? Kwa sababu uraia unaenda na haki. Kila raia anakuwa na haki ya kupiga kura, ya kupigiwa kura na haki zingine zote, ya kumiliki mali, ardhi na vitu kama hivi. Kule Umasaini, wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Longido mpakani na Kenya, Wamasai wananyang'anywa ardhi na serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa maelfu, ili ardhi zao wapewe wazungu na wawekezaji wengine kutoka nje, wajenge mahoteli, watu watajirike. Wamasai wamekuwa kero. Wamasai wanapinga, wamepigwa, wameumizwa, wamekimbizwa Kenya. Wanaitwa nyie sio raia wa Tanzania, nyie sio raia wa Tanzania. Tunduma mpakani na Zambia, pale pana Chadema sana pale. Swala kubwa la Tunduma na hilo eneo sasa ni uraia, na ukinyanyua wewe sio raia wa Tanzania. Uchaguzi uliopita wagombea wetu karibu 8 kama sikosei wameenguliwa kwenye kugombea kwa kuambiwa sio raia wa Tanzania. Wengine walikuwa wagombea 2015, 2015 walikuwa ni raia wakagombea, 2020 sio raia, wameenguliwa. Yote haya yanafanyika kwa sababu katiba yetu haijasema sisi ni kina nani na tuna haki gani.